Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu yetsombwekha. Kwanza ndenye khubukula nafasi ino okhupira ifamily poleni sana, hasa sana kupoteza mama nende abandu be Khaimba kwa jumla, poleni sana. Na pia kushukuru kanisa kukuja kusimama na hii familia, kwa sababu tunajua Mungu akiwa na sisi hatuwezi kuwa na wasiwasi. Wanasema yote iko sawa, it's well in the Lord. So acha tumwombee Mungu akaweze kuilaza roho yake mahali pema. Sinenda ano, nataka nishukuru sana watu wa Khaimba ya kwamba nyinyi ni watu wazuri sana, kwa sababu haikuwa rahisi na nyinyi mliniamini kabisa. Unajua, wakati tulikuwa tunatembeanga, nilikuwa naona makofi inatoka, sasa mpaka watu wengine wanasema, "Bariwo mukati inja sasa kwa kupruka, kumbe khali wakongo mani sinja." Na nyinyi ni watu wazuri. Unajua, kwa hii Mumias East constituency yote, nyinyi watu wa Khaimba, hapa tulipata kama kura kama yote, na ni kwa sababu mlikuwa na maono ya kwamba huyu kijana ndiye atakuja kutusaidia sisi watu wa Mumias East constituency. Na unajua, wamesema kwamba sometimes si mzuri, ndio unaona mimi sitaki kuongea mambo mengi, una-overpromise watu, unakuwa kama president wa Kenya, mpaka sasa watu wanachoka na wewe. Sasa unasikia kama ndugu yangu anasema hii, anasema ile, anasema ile, anasema ile. Ndano bola kharera kwa indu yene, mbala ndo mundu mukhongo, indu yene ikhayumao. So shikutema khubola mbu promisanga fyonyalirwa nafo, si ndio? So mimi kama mbunge wenu nataka tu niseme asanti, muendelee kuniombea, kwa sababu msiponiombea, jinsi ya Mungu kuniongoza venye nafaa kuongoza, sitaongoza vyema. Ndio mnaona mimi kama kwa mimi Peter Salasya, mambo yangu sana nimeweka ni mambo yetu ya masomo, na masomo is the key agenda ambayo nimeweka pale. Nataka nishukuru kwa sababu there was a time principal alikuja hapa, wakakuja kule nyumbani, wakaniambia, "Mheshimiwa, shule yetu ya Khaimba hakuna watoto." Watoto sijui walikuwa watoto 300 peke yake. Lakini nikamwambia, "Hapana, tutakusaidia kuboost the numbers through the bursary ambayo tunapatiana." And today I'm a happy leader ya kwamba Khaimba saa hii iko na watoto karibu 600 na inazidi kuongezeka mpaka sasa. Saa hii wanalia niongeze classes ambazo tutakuja kuongeza pale tukikuja kumaliza ile laboratory pale. So mimi nataka niwashukuru sana wazazi kuembrace shule yetu ya Khaimba Secondary, na hata imeenda kutuwakilisha sisi upande wa, ikashinda kina Lubinu Boys, Mwitoti ikaenda kutuwakilisha kule. Lakini challenge kidogo ilikuwa, lakini next time we learn from the mistake. So mi nataka niseme asante pia kwa hiyo. So kwa yale mambo yetu ya education, tulipatiana hiyo ya bursary ya 39 million ya day school, na next week on Thursday gari itawatangazia next week, tutakuwa tunapatiana ya boarding na university, na wale wa colleges wote watapata bursary yao, kwa sababu nilikuwa nimewapromise, kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha. Sasa mtapata, sawa sawa. Alafu pia mimi nimesema, kwa sababu niko na agenda na hii constituency yetu hii, ya kwamba in the next 10 years, Mumias East constituency lazima iwe na watu ambao ni watu wasomi, ambayo ikuwe na constituency ambayo iko na watu matajiri, ambao ni watu ambao wamejipanga. Ndio tumesema it's 100% transition from class 8 kwenda mpaka form 1. Ndio tulichukua watoto wote ambao hata kuanga na uniform, tunapeleka mpeleka kwa shule, tunafanya kila kitu pale. Hata form 4 tumepia piga marufuku. Hakuna mtoto anamaliza form 4 anaenda kwa pikipiki, hiyo tulipiga marufuku. Watoto wakimaliza form 4, is either ameenda university, ameenda college, ama ameenda KMTC. Hata kuna watoto wengine hapa hapa Khaimba, kuna mwingine alikuwa kwa university pale akashindwa na akaenda kufanya mambo ya uyaya huko sijui Kisumu. Nikaorder timu yangu, tukaenda tukamrisha, tukamleta, saa hii ako pale, sijui anaitwa Belinda somebody hapo. Sasa saa hii karibu anamaliza chuo kikuu pale Masinde Muliro. Na hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Nataka kuona hakuna mtoto yeyote ambaye ako na nia ya kusoma na hata na ati anakaa nyumbani kwa sababu ya lack of school fees, not under my leadership. Hiyo ndio kazi ambayo Peter Salasya ameweka mbele, because education ndio kitu ambayo inaleta wale wenye wako juu na chini, wote wanatoshana pamoja. Sasa tumeanza pia mambo yetu ya infrastructure kwa mashule. Tulimaliza shule yetu ya kuangusha shule ya Petros, tukaweka chini, tukaenda pale, sasa iko international school pale. Sasa hii ukipita pale Muroni, tumeangusha, tunaangusha yote. Sasa in the next 3 months ukipita pale itakuwa national school. Pia tunataka tukuje pia hii lane yetu ya Khaimba Primary pia iko katika agenda yangu in this financial year.
Angusha yote. Khala, ai, bai, Khaimba yetso khwikhala vile askuli khefakho. Khala sio, si ndio? Shule yetu ya Khungoyokosi imekuwa imechafuka vibaya sana. Shule ime nini, hata huko classes ni mbaya kabisa. Sasa kitu ya kwanza nimewaletea administration block, mnaona mkipita pale, si ndio? Vitu smart smart, si ndio? Sasa nimemaliza, tunawatengenezea pia, watoto hawana maji, tutawatengenezea, tuwaletee pale maji. Alafu pia tuko na mambo yetu ya matoilets, tulimaliza pale Mabanga, tunamalizia pale Musoma, na tuko pale Maraba, tulimaliza pale Mtono, tukaishakulo. Sasa saa hii tunataka kuanza hii ya Khaimba, alafu tukuje pale Mghalari na Ishenyi, ili ya kwamba watoto wetu waende mahali pasafi, ili ya kwamba wajue mheshimiwa wao anawapenda. Hiyo ndio kazi ambayo bana kati sasa yakaenda kazi vile bana kama wana katenda kazi vile hii. Khandi, yani, maisha sijetso wala tietu la wasa nyanga mpaka Yesu Kristo nyanga litso khubukula khutsia mwikulu. Kho, hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Na pia pale ukienda pale KMTC tunafanya kazi kubwa. Tunataka hiyo mradi watoto wetu watakuwa tunaleta School of Nursing kuanzia this September. Tunaanza Clinical of Medicine mwezi wa Machi next year. Sasa saa hii hiyo building ambayo inapigwa hapo September nitaka iishe, alafu pia tunaanza pale Wanga Technical. Na nataka nione watoto wote ambao wamemaliza form 4 wote wanaenda shule. Kama huna pesa, leta mtoto huyo.